Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Kombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Namba zangu za simu ni 0792093375. Leo nataka nikupe dua, sawa, dua ya kurudisha mali iliyoibiwa au mke aliyekimbia au mume aliyekukimbia kwa kurogwa. Najua nikisema haya nazungumza mambo mazito sana ambayo sasa hivi kuna changamoto zinatokea baina ya wanandoa. Sawa, inawezekana mwanamke analeta vurugu sana sana, mwanamke anavuruga sana, sawa, anamlazimisha mwanaume, nipe talaka yangu mimi sitaki tena, nataka tu nipe mimi talaka yangu tu, sawa. Hicho ndo kitu ambacho anakiomba mwanamke. Sasa wakati huo kama mwanamke anakuwa tu anahitaji yeye talaka tu, anahitaji talaka, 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 sawa, kuna njia za kumfanya akanyamaza kimya, asiendelee tena, sawa. Vile vile kuna mwingine anarogwa, yaani mwanaume anatoka hapa, for example anatoka hapa Kenya, hapa Kakuma, anaenda Nairobi kufanya kazi. Wakati atakapofika Nairobi huko, wakati anaenda kufanya kazi anapata mshangazi. Nimeleta mfano tu hapa, mshangazi msinikasirikie. Anampata mshangazi, sawa. Yule mshangazi anamshawishi yule bwana, anamwambia sasa mimi nataka unioe hivi, mpaka yule bwana anashawishika. Akionekana bwana na akili kubwa sana anakataa, anamwendea kwa mganga, bwana, mimi nimepata mwanaume sasa, yule mwanaume mimi nampenda, ila yeye anipendi, nataka moyo wake urudishe kwangu, uregeze mwili wake, yani mchanganye akili yake, yani anione mimi tu, anipende mimi tu, aje anioe. Sawa, hivyo ndio vitu ambavyo wanaifanya baadhi ya wakina mama. Baadaye yule mganga anamtengenezea dawa huyo mwanamama na, yani anampatia dawa, anamwambia kamwekei kwenye maji au mfanyie hivi au mfanyie hivi, nenda kachome au nenda katupe kwenye maji au nenda kazike nyumbani kwako au nenda kaweke juu ya mti. Sawa. Yule mwanamke akishafanya vile, mwanaume huko akili yake inaanza kuyumba yumba. Mwisho wa siku anaacha yule mke wake aliyemzalia watoto. Sawa, yule mwanamke aliyemzalia watoto, yule mwanamke anakuwa hamuoni tena, yani hisia zake zote zinapotea, anamuona ili lishangazi huku. Sawa, limekwenda kufanyia ushirikina, limezezetwa, sasa halijui. Sasa kuna wanawake wengi wamedhulumiwa hivyo, wanaume wao wameibiwa kwa mazingira ya kishirikina. Mwanamke anavumilia, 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 sawa, yani anavumilia mpaka sasa, yani mwanaume kumwacha mwanamke hawezi, na anamtesa na anamdhulumu, na kurudi nyumbani hataki kwa sababu ya hilo lishangazi au hilo jike zinifu ambalo liko huko linamtumia. Unaona sasa? Kwa hivyo matatizo haya yapo. Wengine wanaume, mwanamke anakimbia bila tatizo lolote. Yaani mwanamke anakimbia tu, anakimbia tu mwenyewe tu, wala hataki kufahamu lolote, hataki kusikia chochote, wala kuelewa lolote. Mwanamke anatoroka, anaenda kwao, anang'ang'ania talaka, anazungumza mambo anayotaka. Basi ukitaka njia sasa za kuweza kumrudisha, hii inarudisha vyombo hata vilivyoibiwa. So umeibiwa pikipiki, umeibiwa mali, umeibiwa nini, vitu vingi vimeibiwa. Ukitaka kuvirudisha, hii inarudisha. Na vile vile ukitaka kurudisha, sawa, mwanamke, hii inarudisha, na ukitaka kumrudisha mwanaume, hii pia inarudisha. Kwa ufupi, vile vitu vya kurudisha rudisha vile, ndio hii dua inapambana na mambo haya. Sawa, hata kama mwanaume atakuwa amerogwa, atarudi. Hata kama mwanamke atakuwa amerogwa, atarudi. Hatimaye akili yake itakuwa sawa na atarudi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya nini sasa? Utatafuta muda mzuri, sawa, ule muda mzuri ule. Kama hujui time au mida mizuri, utanitafuta kwa namba zangu simu nikuje nikwambie 079209375. Sawa. Baada ya kutafuta ule nani muda mzuri, tafuta bukhuri. Hapo unaweza kupata bukhuri zako, ubani Maka, ubani Zukhra, ubani Zikri, sawa, na ambari pia unaongeza udi wa aina zote zenye unazijua wewe. Choma pale katika ofisi, kisha baada hapo anza kusoma Surati Dhuha.
Mara 100, Ayatul Kursi mara 313, Suratul Ikhlas mara 100, Suratul Yasin mara 41. Baada ya hapo tia nia, tia nia, mwambie ya Rabbi, mimi nataka fulani fulani ananikimbia, amenikimbia, nataka arudi mwenyewe nyumbani. Hii atarudi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atarudi. Sawa, hayo mwanamke atarudi, hayo mwanaume atarudi. Vio vyombo vimeibiwa, hawezi hao waliokuibia vyombo watapata pigo zito mpaka watarudisha hivyo vitu walivyoviiba kwa uwezo wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fanya masharti niliyokuambia, na wakati unasoma dua hii pia, kama unaona utachoka, unaweza kutafuta vijana 7 wa kusaidiana nao, lakini bukhuri ziwepo, sawa, na time yako iwe time mzuri, sawa, na vile vile nia usikose kuweka, nguo zako ziwe safi, nguo mwenyewe uwe msafi, sehemu panaposoma dua pawe pasafi, tena pahala palipotulia. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokusaidishia na utakavyokufanyia wepesi katika mambo yako. Sawa ndugu yangu, eh? Sawa ndugu yangu, eh? Hii ni moja katika njia iliyokuwa nzuri sana, njia iliyokuwa nzuri sana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu itumie, itumie, na utakapoitumia utapata majibu. Sawa, usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Popote pale ulipo Kenya, Tanzania, Switzerland, Omani, Katari, Saudi Arabia, Amerika, London, sehemu Uganda, sehemu nyingine huko Somalia, Tanzania, kote huko kama unanifuatilia, share, like, comment na kusubscribe katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Kwa huduma zote tunatoa kama kutibu chawi, sawa, uchawi tunabatilisha, majini tunayoondosha katika mwili ya watu, vile vile mahaba tunafanya na kazi nyinginezo na nyingi sana ambazo hujatarajia huku tunazifanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa gharama iliyokuwa nafuu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nakuletea madarasani kwa katika nchi ya Kenya. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.